Welcome to the Teta episode, episode 38 with your boy Big Man Jora, na niko na my fellow host hapa, Boss Pele mwenyewe.
Pele.
Na ona watu, conversation yetu ya leo tumeamua tuwalete jamaa anafahamika kama Athman Dena. Eddie, ni Eddie?
K.
Eddie K.
Yeah.
Athman Dena ni our coast Fabrizio. Alisema kuna aliniambia yes Mombasa Fabrizio, ni Coast Fabrizio.
Ndio.
Is more known kwa masuala ya sport, anajulikana katika masuala ya sports, na anytime uko kwa grao, ukiangalia, ukipiga jicho hapa na pale hautawahi mkosa. Is always there kwa grassroots football, kwa football yetu ya league pia, NSL, SportPesa League, hizo zote anakuanga around. So ni mtu ambaye mi kivyangu naweza sema ni mtu ambaye amebeba knowledge. Ako na uzito na ana understand vizuri sport yetu ya Kenya, na tulionelea itakuwa poa tukimleta hapa ili tuweze kuhave hiyo conversation, na hope it will be a nice conversation, na maybe Boss Pele, jueni fan wa Shabana, maybe we'll learn a few things.
Yeah. Mazee sana.
Kwa sababu hawa ni wale watu wako na intels. So karibu sana ADK, maybe unaweza anza tu kwa kujifahamisha vizuri watu kwa kufahamu.
Asante sana bwana. Mi kwa majina naitwa Athman Dena, ni mwandishi ambaye nimejikita zaidi katika digital journalism. Nikisema digital journalism maana yake ni kwamba natumia mitandao ya kijamii kuweza kufahamisha, kuhabarisha na kuripoti matukio mbalimbali pale viwanjani. Ndugu yangu umenisifia sana bwana.
Ndio hivyo, sifa muhimu.
Umenisifia sana. Yaani, lakini tunaweza sema tu sio kwamba tuna knowledge kubwa vile ama tuna ufahamu mkubwa, lakini tunajaribu kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba yule Mkenya pale nje anapata kile ambacho anafaa kupata kilichopo pale kwenye masuala ya spoti, hususan soka la pale mashinani. Kuna ligi zetu za FKF hizi. Kule Ulaya huwa hatuendi sana kwa sababu tunajua kuna watu ambao wako na uzoefu, na sio tu uzoefu, ni rahisi pia kupata information ambayo inahusiana na ligi kama zile.
Wako na uzoefu kule.
Lakini ukija hapa kwetu chini inabidi ni mtu amtafute Athman Dena ili apate information za pale chini.
Ajoin channel yako ya WhatsApp maybe ndo apate hiyo.
Tuanze kujua.
Ndio hivyo ndugu yangu.
So sisi we are very grateful sababu pia sisi saa zingine information yetu tunapata kutoka kwako. Sababu saa zingine bro, hebu nikuulize FKF Division 1 Zone A unaifahamu vipi?
Shukuru.
Eh.
Sasa unaona
Ni mtihani.
Ni mtihani kweli.
bila Athman Dena, watu kama kina Athman Dena inakuwa ngumu kuweza kuunderstand hiyo yote.
True.
Kweli.
So before tuingilie to touch, juu kuna maswala mengi tulikuwa tumepangilia labda tuweze kuyagusia by the end of this episode.
Ndio.
Lakini tukianza kabisa, hii interest ya uandishi na everything kuhusiana na football ulipataje, ama ni nini ilikuinspire kuweza kujiingiza katika hii industry ya uandishi?
Mimi hii jani yangu kidogo inakaa iko ina maajabu ajabu ndani yake, kwa sababu ukiangalia mi nimeanza muda kidogo kama mwaka 2014 hivi. Lakini sasa hiyo mwaka 2014 si kwamba nilikuwa nimeanza tayari kuangazia hizo ligi za juu. Mi nilianza vipi? Mwanzo nilianza kama media personnel wa timu moja inafahamika kama Fafada.
Okay.
Iko kule Msambweni kule, bila shaka ushaisikia hii timu.
True.
Nilikuwa kama mtu wao wa media tu, yani na post vitu zao. Lakini baadaye nikafungua ukurasa wangu nikaanza kupost vitu vya lile eneo. Hii Fafada inatoka eneo moja linaitwa Ramisi Ward.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza kuangazia zile mechi za pale kwa ile ward
Ramisi ni kule kuna ile sugar cane whatever.
kabisa huko huko.
Okay.
Sasa katika ile ward kuna viligi ambavyo vilikuwa vimeanzishwa pale kama Premier League na Division 1 ambazo zilikuwa zinajumuisha vitimu kutoka pale pale ile ile ward moja.
Kwa hiyo mimi nilianza kwa kuangazia zile teams, kuweka matokeo hapa na pale. Lakini sasa nikawa naona kila nikiweka matokeo, let's say nimeweka matokeo ya Fafada, unapata mtu anakuja na comment anakuuliza na timu fulani imeendaje.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia hiyo njia kama hiyo nikaanza kuangazia kutoka Ramisi Ward nikaenda Msambweni constituency.
Ndio.
Nilipomaliza Msambweni constituency nikavuka nikafika Kwale, nikawa sasa naangazia Kwale. Lakini sasa unajua timu za Kwale, let's say kama kwa wakati huo labda timu kama AS Asad ilikuwa inashiriki katika ligi ya sio hiyo 2014, lakini mbele mbele kidogo ilikuwa inashiriki katika ligi ya Division 1.
Ndio. Ndio.
Unapata timu ambayo inashiriki Division 1 inacheza na teams kutoka nje ya yale maeneo.
Kweli.
Kwa hiyo kama utapeana matokeo ya Asad, itabidi pia ugusie na hizo timu za huko nje. Na hivyo ndo niliendelea polepole, nikaendelea polepole mpaka tuseme kufikia mwaka 2023 ndo sasa nimeanza ile kiseriously hasa. Hapo sasa ndo nilianza ile seriously, nikafungua ile page sasa yenye niko nayo, kwa sababu mwanzo nilikuwa natumia tu account yangu ya kawaida.
Ndio.
Nikafungua ile page niko nayo, na tukiangalia ile mapenzi ambayo watu wa mashabiki pale nje wako nayo na mpira wao, ndio ilionisukuma mimi na kunipatia nguvu ya kuendelea, kwa sababu unapofanya kitu na ukaona kwamba watu wanakipenda, hapo ndo unapata nguvu ya kuweza kuendelea.
Kuendelea kufanya kweli.
Kabisa. Ungekuwa unafanya kitu alafu hakuna audience, hakuna interaction, hakuna ile
Ndio.
Hautabambika.
maswali,
Unachoka, unachoka.
unachoka, of course ungekuwa unachoka.
Unachoka, ndio.
Ama vipi, Boss Pele?
True. Kutoka kwanza the kind of area penye yeye anatoka. Ni crazy, ni crazy
Inakuwa ni ngumu.
Inakuwa ngumu sana bila hiyo interaction ya mafans na the audience.
sana.
So tuseme pia the audience na the people ambao wamekuwa wakikufuatilia for that long ndio wameweza kukufikisha mahali umeweza kufika sasa hivi.
Kabisa, kabisa. Na pia naweza sema consistency, ile consistency pia imefanya tumeweza kufika pale tuko, kwa sababu wajua hii shughuli nayo si rahisi kusema tu kweli.
Kweli 70,000 followers.
70K, 72 sasa tuko 72K.
72, bro, utafika lini?
Mwaka ni huu lakini.
Mwaka ni huu kabisa.
Ni huu lakini.
Sio rahisi kwa sababu unajua unaposukuma, unapofanya kitu ambacho hakileti kitu. Yani wewe unafanya kazi lakini mwisho wa siku hakuna kitu unaingiza.
True.
Inakuwa ni challenge nyingine kubwa
Ni challenge
Sana.
zaidi.
nyingine kubwa sana.
Inabidi unarudi kwa mfuko wako, unatoa, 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 unaweka.
Unarudi kwa mfuko, yani wewe kila siku unatoa, unatoa, unatoa. Kwa hiyo hata mimi katika hii safari yangu pia tukianzia tu hapa hapa juzi 2023 baada ya kuwa serious, pia ilifikia mahali nika give up kiasi hivi, yani nilivunjika moyo kwa sababu naona nafanya kazi kubwa, napata sifa nyingi mtandaoni, lakini ukiangalia mfuko
Ndio. Hailinganishi na the monetary value.
Haileti, haileti.
haviendi, haviendi.
Haiendani. Na hapo ndo inakujia labda kwa hii uandishi na everything.
Lakini ndio.
Sababu wewe ni freelance, ndio?
Ndio.
Like kuna ndio ili labda mtu aweze kupata hiyo kazi yako yenye unafanya na hela kuendana ziwe katika zimebalance kiasi.
Mizani, ndio.
Kuna kujia hizi partnership maybe with the different
Sponsorship.
Company.
organizations na maybe kuna zenye ambazo kwa hii muda zimeweza kuapproach na kuweza kufanya ile unaendelea, sababu kuna support aina fulani ya kihela, sababu unajua hizi safari kwenda, kuna time tuliongea nayo ulikuwa sijui maeneo ya Ribe ama ilikuwa wapi?
Ndio. Nilikuwa Lamu, nishaenda Lamu, nishaenda Tana River, Taita, Chan.
Juzi umetoka kwa hii wacha chana na Chan kwanza.
Ndio.
Kuna hii ulienda hii
Wapi?
Bandari Youth wakashinda.
Ya, kwa Bingwa Fest.
Ilikuwa Bingwa Fest.
Ilikuwa Kwale kule ndio.
Yeah, ilikuwa Bingwa Fest.
Kwale Stadium.
So unajua hii yote kusafiri hii kote lazima kuwe na kidogo hela ya kuweza kufika pale.
Na hela. Ndio.
So kwa hivyo kuna partnership ambazo umeweza kuingiana nao na maorganization ili ziweze kusupport.
Tunaweza sema tunashukuru. Tunashukuru kwa sababu pale tulipokuwa jana sio penye tuko leo.
Ndio.
Kweli.
Hakuna ile kwamba tunasema kuna mshahara kwamba ukifika mwisho wa mwezi bwana unabunda hili, lakini tunashukuru kwa sababu kuna watu ambao wanatambua na wana appreciate kile ambacho tunakifanya. Mtu akiona unafanya kitu kizuri anakwambia bwana Dena, songea hapa, mimi naona unafanya kitu poa, nataka unisukumie hiki, unisukumie hiki, mimi nitakusaidia hapa na hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaishi Mpaka kufikia sasa bills pia tunalipa
Ndio.
Kweli.
kupitia shughuli hii.
Lazima.
Na hizo ma corporates pia makampuni pia yako yakija huwa wajua nao wale ni watu ambao hawakupatii long term deal, inakuwa ni short term.
Inakuwa
Labda kama tufanye tuchukulie mfano huo wenye umesema Bingwa Fest. Bingwa Fest walikuja, lakini sasa unajua mashindano ya wanayafanyia Pwani,
Ndio.
Kweli.
Kwale, na wao wanahitaji watu waje pale Kwale, lakini hao watu hizi taarifa watazipata vipi?
Ndio. Kweli.
Inabidi ni wao lazima watutumie watu kama sisi ili tuweze kufikisha wale watu pale nje ujumbe, wajue Kwale Stadium kunaendelea nini. Sasa hawatuwezi fikisha wale watu ujumbe hivi hivi.
Kweli kabisa.
True.
Lazima pia sisi tujue tunaishi vipi pale.
Lazima upatiwe sauti ya kuweza kuitoa.
Kwa hiyo sasa vitu kama hizo hata kama ni kidogo lakini tunashukuru zinatusukuma, zinahakikisha kwamba tuna harakati zetu pia zinakuwa ni rahisi, tunasafiri hapa na pale, tunalipa pia bills, alhamdulillah.
Kweli.
Labda umegusia CHAN na najua pia Boss Pele pale, tunaangalia AFCON ndio hii hapo. Labda kuna yepi ambao tukielekea kwa AFCON ambao uliweza kuyachukua kutoka CHAN na ukasema labda next time nitaifanya jambo hili bora, nitabadilisha hapa, nitafanya hivi, na ni mafunzo yapi ambao CHAN iliweza kufundisha?
Kwenye tasnani kazi yangu kiule ukweli kabisa nimeenda jifunza mengi sana kule CHAN.
Ndio.
Kwa sababu mwanzo lilikuwa ni shindano la kwanza la kitaifa mimi kuwa miongoni mwao ama kuhudhuria. So nimejifunza mengi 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 sana. Nikisema kwamba ni lipi na lipi ambalo nitaliongezea wakati tunaelekea CHAN, sidhani hata kama nitamaliza, lakini tu kwa ufupi naweza sema ile air time ambayo nimeipatia CHAN, naona sikuitendea haki. Kuna vitu vingi ama kuna vifaa vingi kwa wakati ule labda nilikuwa sina venye kwa sasa naweza nikanunua labda ili tukielekea CHAN tuhakikishe kwamba tunafanya tukielekea AFCON ndio tunafanya kwa ukubwa zaidi.
AFCON. Ndio.
Na pia kama pengine kuna matukio mawili matatu, ukiangalia pia CHAN unajua nimeenda kule lakini sikukaa CHAN mwezi mzima kule.
Yeah.
Ilibidi nimekaa for like 2 weeks, alafu nikarudi zangu nyumbani nikatulia, nikasubiri mechi zile kubwa kubwa, nikawa ndo naenda narudi naenda narudi. Lakini this time round itabidi nijipange vizuri. Nahakikisha kwamba nikienda kule napiga kama ni mwezi basi tunakaa mwezi mzima ili tuweze kuangazia kila kitu. Yaani yule mtu ambaye amefollow Athman Dena akisha kwamba anapata kila tukio, kila jambo, kama ni bao limefungwa ajue limefungwa na nani na vipi, kama pengine dressing room kule kumefanyika nini, awe anapata habari kama hizo. Na kwa bahati nzuri tumepewa hivyo vibali ama tuna hivyo vibali ambavyo vinaturuhusu sisi kupenya penya huko kote.
Kabisa.
Kwa hiyo tutavitumia na tutatumia nafasi hiyo tuhakikishe kwamba yule anayependa soka la Kenya pale nje anapata habari kwa utendeti.
True. Kweli.
Kabisa. Labda pia labda Boss Pele uko na swala
Mimi labda nimuulize hiyo ile wakati yenye ulikuwa uko hapo unapeana ile taarifa kwamba CHAN iko huku na kule, lazima katika ile corporate deals zenye umekuwa maybe unapata hapa na pale, kwa ile ustadi yenye wewe uko nayo, shida ipi yenye unaweza kuwa ulipatana nayo katika ile kuelewana na ile venye tu alisema bills na penye nini yako iko
Naam. Ndio. Ndio. Ile mimi naweza sema unaona CHAN mimi nimeenda kule lakini ilikuwa kama sacrifice pia. Na nilisacrifice kwa sababu niliona ni jukwaa ambalo litanisaidia na litanisukuma mahali. Kuna hizo connection pia tutatengeneza. Nikisema hivyo namaanisha nini? Sikuwa nimejipanga vizuri yani. Na hata wale watu ambao waliniwezesha nikafika kule pia hawakunifanyia, sio kwamba walinipatia kitu kikubwa cha kunifanya mimi nika enjoy.
Naelewa.
Lakini tunashukuru kwa sababu kama waliniwezesha nikafika na nikaishi huo muda wote, ni jambo zuri. So challenges zilikuwa nyingi ule ukweli, ikiwemo hiyo moja ambayo tayari nimeisema. Mimi nilitamani nikienda kule niwe niko nimejipanga, niko free, najua nakaa kama ni mwezi mzima ili nipate hiyo nafasi na uhuru wa kuweza kuangazia kila kitu. Lakini ukiangalia mfuko ulikuwa hauruhusu. Kwa hiyo ilikuwa inabidi ni nakaa, lakini nikiangalia mfuko, hapa mahali nimefika, nikiendelea kukaa hapa mwisho nitashindwa kurudi Mombasa.
Sababu kuna zile movements zile za kwenda training
Inabidi
hapa na pale, ndio.
ground, kuna kwenda match day,
ya, lakini sasa unaona kidogo tunashukuru CAF wanatujali sisi kama waandishi. Sisi tulikuwa tunasimamiwa usafiri.
wanasaidia. Okay.
Yani Kulikuwa kuna gari maalum ambazo zinakuja KICC pale. Kwa hiyo wewe pale huko itabidi ujipange ujue vile utafika KICC.
Ndio.
Ndio kule.
Unachukuliwa KICC, unapelekwa kama ni training, ni siku ya training, kuna hizo programs zimepangwa, mnaambiwa saa fulani tutachukuliwa KICC, mnapelekwa kama ni Serani, Serani ikiisha, not Serani, Kasarani. Kasarani labda ni let's say hapo ni Morocco wana train. Wakimaliza kutrain labda Angola nao wana train uwanja mwingine, let's say ni Police Sacco.
Ndio.
Mnatolewa pale na gari mnapelekwa Police Sacco. After hizo travels mnaregeshwa KICC. Hapo ndo unajipanga vile utaelekea kwako nyumbani.
Utaelekea
Kwa hiyo hizo movements pia zilikuwa, kwa sababu kama mimi nilikuwa nakaa Umoja, inabidi utoke Umo uende mpaka KICC, alafu ukiregeshwa KICC ujue vile utarudi Umo.
KICC. Urudi tena huko.
Utarudi tena.
Kweli kweli kabisa, kweli.
Kweli. Tuongele support, about the support of Kenyan football. Wewe unaona kwamba out there kuna watu wanajaribu kusupport mchezo wetu mpira sana sana
Mashabiki kama
kote kote?
naona kidogo tunajaribu tukianzia kwa angle ya kazi yangu mwanzo. Kwa hii side yangu kuna watu ambao sisi ama mimi binafsi nawaangalia, wao ndo walianzisha hii shughuli ya kuangazia hususan soka la Kenya.
Naam.
Unajua watu wamezoea sana Arsenal, Manchester, Chelsea.
Kweli.
Kwa hiyo kumconvince mtu paka aanze kupenda Murang'a Seal, Bandari, sijui Kariobangi, sijui Shabana, mpaka mtu ajitokeze pale aseme Torebo, Torebobe, sio jambo dogo.
Kweli.
Kweli.
Kuna watu kama akina Kevin Tea, big shout out sana kwake, ni mtu ambaye ametufungulia njia pia sisi wengine. Yeye ndo alianzisha haya mambo na tunaona hiyo support yenye anapatia soka letu la hapa Kenya ni support nyingine kubwa sana. Tukirudi kwa upande wa mashabiki pia, of late tumeona mashabiki pia wana support sana soka lao. Mashabiki wanajitokeza. Kuna teams kama Shabana mfano, Unaangalia kwa game yao wakiwa nyumbani pale wana collect sio chini ya milioni 1.
Kweli.
Pesa nzuri sana.
Tukiangalia siku ya mechi kubwa ambayo ni Mashemeji Derby, wali collect zaidi ya milioni 7.
Gor Mahia, ndio.
Hii inaonyesha kwamba soka letu kidogo limeanza kupendwa. Kwa hiyo kama support ipo, serikali yetu pia tukiangalia hata hiyo CHAN ambayo tumetoka kuizungumzia, tumeona president ameweza kuweka pesa pale, support ipo. Ja, bado hatujafikia pale penye tunataka kufika, lakini at least tunaona kuna huo mwangaza na kuna room of improvements. Tunaweza tukisukuma sukuma zaidi tutafika mahali. Kwa hiyo support ipo.
So in the last few months kumekuwa na hii conversation about the support Kenya football venye Boss Pele amesema.
Ndio.
Kumekuwa na hii conversation ya watu walikuwa wanajibizana katika mitandao na pia mafans walikuwa wanahisi labda kuna venye wenye ambao wanafaa waiongelee sport yetu ya Kenya, kuna venye wakiongelea labda kama let's say for example the mainstream radios whatever, wakiongelea hawaipatii ile sifa, inakuwa ni wanadakia mahali ambapo wanaona wanaweza kuna negativity kwingi, kwa sababu tutakujia kwa history ya Matiagas and everything, lakini kuna venye mafans walikuwa wanasema these people ambao wako at a place ya kuiongelea sport yetu kwa uzuri ama nini, hawaipatii hiyo nafasi ya kutoa sifa, hawaipei kipaumbele kama vile wakati wa ku criticize, wa kuponda
Ndio. Ni kejeli. Kwa uzuri. Wa kuponda. Ndio, ndio, ndio.
Criticize,
inakuwa bigi. Na kulikuwa na majibizano, wengine walikuwa wanasema hawa wana support mpira ya Ulaya, wale wanasema sisi tuna support mpira ya Ulaya sababu mpira wa Ulaya unalipa ama anything, na hawa wanasema support ya Kenya ndio ili pia Kenya iweze kufikia pale.
Ndio. Kenya pia ifikie hizo viwango, ndio. Ni kweli kabisa. Katika angle hiyo naweza sema bado kuna room of improvement. Ukiangalia wajua, hata mimi tuchukulie mfano wa mimi, katika sisi waandishi kuna mwandishi ambao tutamuita ni kuna journalist na blogger. Unajua blogger ni neno ambalo ni neno zuri tu na lina maana nzuri, lakini tukiliangalia kiudipu na venye watu pia wamelizoea, blogger ni mtu ambaye ni mtu wa propaganda.
Kweli.
So blogger yeye huwa anasafiri na upepo. Anasafiri na upepo. Nikisema kusafiri na upepo namaanisha kitu chochote ambacho anajua akikizungumza watu watakipenda na watakifuatilia, watakisikiliza, kitampatia hizo engagements na vitu kama hivyo na likes na following, yeye ndo anasafiri nacho. Lakini kuna wale ambao wanaenda na facts, hawaendi na upepo. Kitu ndio Kitakuwa kinaweza kupatia followers wengi, kitakupatia likes nyingi, lakini kama ni jambo ambalo halina faida ama haliwezi kubadilisha kitu, sio vizuri ukiliongelea. Sasa utapata mainstream zetu nyingi zinapenda kuangazia yale maovu, kwa sababu pia sisi wajua ni watu wa kupenda kuponda.
Kweli. Wakenya tuwaponda, tuwaponda vibaya.
Yaani jambo baya, tukienda katika ile soka hilo la Ulaya, utapata kwamba hiyo Manchester mfano ama Arsenal ni timu, si Arsenal sasa inafanya vizuri. Ndio mimi ni mwanahabari ambaye na nimebase sana kwa local, lakini wacha niongelee Arsenal. Arsenal inafanya vizuri sasa hivi, lakini utapata mtu hata kwambia Arsenal inafanya vizuri, yeye ataenda katika ule ubaya wa Arsenal.
Ah, kweli kweli.
Na mainstream yetu sasa siku hizi iko hivyo. Sasa hii mainstream yetu unapata kwamba wao wanapatia airplay sana masoka ya Ulaya.
Kweli.
Ikija huku kwetu wataangazia tear gas, goons, watu mahali wamepigana, of which si mbaya, kwa sababu wajua ukiangazia yale mabovu pia ni muhimu ili watu wajue kwamba kuna shida wapi waweze kurekebisha.
Ni muhimu. Kurekebisha.
Lakini pia haya mazuri, mbona msiwapatie airplay?
Kweli. Kweli.
Msifanye watu pia wakajua kwamba okay, kwa hiyo Shabana inapendwa kiasi hiki. Okay, kwa hiyo Kenyan football kumbe ina uzuri huu. Pale Bandari kumbe kuna mchezaji huyu anafanya vizuri kama hivi na hivi. Wale kina Saka, akina Bruno Fernandes, akina Palmer ambao tunawazungumzia ni wachezaji wakubwa, walianzia mahali.
Kweli kabisa.
Na kama hawangepewa nafasi ya kucheza na kuangaziwa na kuzungumziwa, wasingefika zile hadhi ambazo wako sahihi. Au akina Fabrizio Romano ambao tunafananishwa nao sahihi, ni watu pia nao walianzia mahali na hawakuja wakaangazia akina Austin Odhiambo, wameangazia watu wao kule. Kwa hiyo ni sisi pia hapa Kenya, pia sisi tuweze kuangazia hawa wetu ili nao waweze kufika vile viwango ama zile hadhi ambazo tunapeana mifano, akina Bruno, akina Saka and the likes.
Touching on that, na umegusia pia ukasema maplayer wale wa kule Uingereza ama Ulaya kule kuna mahali walianzia. Na hapo ndo inakujia, tumeona Collis, kina Collis Sichenje juzi amejoin Charlton Athletic.
Kabisa. Charlton.
Tumeona maplayer wa Kenya wengi sahii wako na, tuseme aje, wana perform kule nje. Tumeona huyu kijana wa Real Sociedad anafunga mabao pale kwa ile Real Sociedad ya B.
Ndio.
Anafunga, ana perform vizuri katika ile league. Je, ukiangalia katika hiyo yote hiyo inakukujia hapo, au maplayer wakiwa huku nchini tuna tend kuto ku care about them.
Ndio.
But unaona the move ya Collins Sichenje kwenda nje, Real Sociedad kupatia contract ya yule Job Ochieng. Ukiangalia the likes of Zaik, anaitwa Zaik Wine, kitu kama
Zaiki, yeah. Kwa nani Regime pale.
kuna huyu kijana pia, striker Ayunga.
Ndio.
Ayunga, Jonah Ayunga. So wale maplayer wakiperform ama wakienda kwa zile club ndio tunaanza kujifanya tuko pale katika social media zile club, mchezeshe player wetu, mfanyie player wetu. Lakini huyu player all along amekuwa huku, hatujakuwa tukimpatia that
Ndio. Sio sifa na mapenzi kumuonyesha kwamba tunampenda sana.
hiyo sifa ama like, so ndo nasema like are we as the football fans in Kenya tunangoja mtu asucceed afike mahali ndio tuanze sasa kumpatia hiyo sifa, ama tunafaa tuicheze kivipi sisi kama, na hii ni swala letu lote, kila mtu atagusia. Na hapo sasa ndo nilikuwa nakujia sasa, hiyo upendo ya after mtu amefanyikiwa na kitu. Je, unaona aje tukiregesha hapo mwanzoni hapa akiwa huku nchini before afike kule Europe, wewe unaionaje hiyo?
Sisi wajua, natamani niseme kitu lakini labda wengine watakielewa vibaya.
Sema tu.
But ndio ukweli.
Ndio.
Huo ndio ukweli. Unaona sisi wa Kenya tuna tabia moja. Wakenya tuna tabia moja.
Okay.
Sisi ni watu wa kutaka sifa kule nje. Yaani mkosee, Mkenya anaweza kuwa ni mbaya hapa Kenya. Let's say mfano, nikupatie mfano. Rais wetu kuna asilimia kubwa sana ya wananchi ambao labda hawampendi. Nitumie hilo neno, hawampendi hapa Kenya. Lakini nikuhakikishie, huu rais kama ataenda nje, pale nje, alafu let's say wa Tanzania ama taifa lolote tu liweze kumshambulia, utashangaa Wakenya wote watasimama pamoja na kumtetea.
Huwa ina happen daily. Kuna time unaona Mkenya ataingiliwa, like heri sisi tuingilie Mkenya mwenzetu, lakini asiingilie mtu mwingine.
Sisi tukimuingilia tuko sawa. Sio mtu wa nje amuingilie. So unaona, kwa hiyo sisi sio kwamba huwa tuko genuine ama yale mapenzi yetu ni ya kweli kwa wale watu.
Kweli kweli.
Hata huyo Shichenje tunashambulia ile mitandao yao, tunataka tuwaonyeshe, yani tunataka ile presence yetu kama Wakenya waifeel kwamba kuna
Wafeel kuna Wakenya.
Tupo.
Wakenya, tupo na tuko na hiyo nguvu, lakini sio kwamba ni mapenzi yale ya ukweli kabisa ya dhati. Huo ndio ukweli, kwa sababu ingekuwa ni mapenzi hasa tungekuwa tunaanza yale mapenzi tukiwa hapa pa nyumbani.
Kweli.
Mbona iwe ni kwamba mtu akienda nje ndio tunataka tuonyeshe kwamba sisi we are there na lazima mfeel kwamba sisi tupo. Ukiangalia kama hiyo Charlton ni mfano mzuri sana. Ni timu ambayo sasa hii ikiweka chapisho lake bila picha ya Shichenje inakuwa ni issue.
Inakuwa topic.
Inakuwa topic tu kweli.
Lakini wakiweka picha ya Shichenje hivi utashangaa ile hizo ma likes labda na ma engagement na ma shares. Ni kwa sababu watu wanajaribu kuonyesha kule nje sisi ni Wakenya na lazima mjue kwamba Wakenya ni kina nani. But haya mapenzi hayako hapa nyumbani. Kwa hiyo hata yale mapenzi tunayoonyesha kwa Shichenje sio mapenzi real. Ni ile tu tunataka wale ile dunia itutambue. Of which ni jambo tunafaa sasa tubadilike. Tuwe na mapenzi ya dhati na mapenzi ya kweli. Mchezaji kama ni mzuri tuwe tunampenda kutoka hapa hapa nyumbani. Wapo watu ambao wana mapenzi ya dhati. Mimi mwenyewe nikiwa shahidi wa hili, kuna wachezaji hapa hapa Kenya. Let's say mfano timu kubwa hapa Pwani sasa ni Bandari FC.
Ndio.
Kweli.
Kuna wachezaji pale Bandari, ndugu yangu, mimi nikichukua picha yake ni mpost hivi. Yani ni boom. Yani inasafiri hiyo picha.
Hiyo picha inachora.
Yani hiyo post itapiga kweli kweli. Na kuna wengine ukipost inakuwa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mapenzi yapo pia kwa wachezaji fulani hapa hapa Kenya.
Okay.
So bado tuna nafasi ya kuweza kuongeza, tuweze kuwapenda zaidi hawa watu wetu. Hata Athman Dena sasa hivi unaona yuko anapendwa, lakini ikifika kuna stage Athmani akifika, haya mapenzi wote utashangaa watu walikuwa wapi muda wote, mbona
Kweli.
Kweli, kweli,
hatukuwaona?
Sure.
kweli.
Lakini sasa hivi wanaonyesha kwamba tunampenda huyo mtu. Ndio, na hiyo ndo hali ya Wakenya wenyewe.
Katika hiyo support tunaweza sema kwamba is it time pia for Kenya tukuwe na ile channel yetu kama venye Azam imekuja inakuja kutuonyesha kwamba ina promote Kenyan football hapa na pale?
Football, yes. Yes.
Hatuna ile channel yetu tu sisi wenyewe kama venye, yes, Azam ina air, but sasa mtu mwingine mwenye haezi pata hiyo Azam ataiona vipi?
Hata hiyo na wanapenda.
Kweli wewe unaonaje?
Ipo haja, ipo. Hiyo ni kitu ambacho nimeona washikadau wengi sana wakizungumzia masuala kama haya, ikiwemo pia mkuu wetu Kevin. Kevin niliona siku nyingine alikuwa yuko katika mahojiano na akazungumzia issue kama hii. Of which naona tuko na vitu vingi sana. Unaona FKF wako na vitu vingi sana ambavyo wanaweza fanya kuhakikisha kwamba ili soka letu pia linakuwa. Apart from hiyo channel, tukisema channel tunamaanisha TV, sio? Apart from hiyo, bado pia kuna nafasi. Mbona wasikuje na application, just an app, ambayo hii app itakuwa inaonyesha tu Kenyan football.
Kweli.
Si ni kama Azam, eh?
Na app mimi nadhani yes, like sasa tofauti, sasa unaona
Kama kwa Azam.
Sasa
Azam, tofauti ya Azam labda na hiki chenye mimi nasema, Azam bado itabidi paka uwe uko na channel yao, uko na dish, that is we connect
Uko na dish yao ndio uweze kuona.
Okay.
ndio uangalie pale. Hii ikuwe tu ni app ambayo bado pia ina subscription, Watu wanalipia, lakini mtu akilipa tu ile pesa ako free kuwatch hizo game zote, anaangalia tu ile game anataka.
Okay. Kuwatch hizo.
Through this nadhani tutakuwa tumepatia football yetu pia, tutakuwa tumepatia mashabiki hiyo nafasi ya kuweza kuangalia football.
Sababu ukiangalia hata kwa hiyo Charlton page, ama hata kuna pia kijana, nimemsahau, aliitwa katika under 20 wakienda AFCON ile ya under 20.
Nani Kibet ama?
Kibe.
Acha Kibet. Kuna kijana aliitwa, aliwa kutoka hiyo ligi za Uingereza daraja la chini.
Ndio.
Nimesahau jina yake huyo kijana. Alikuwa anacheza mid. Kuna timu mpya ameenda sasa hivi. Amesainiwa katika timu nyingine mpya.
Ndio.
Lakini sasa kwa hiyo conversation ilikuwa walipo notice, unajua Wakenya walipo notice huyo kijana ameenda kwa hiyo timu walienda hapo sana.
Walienda.
So hiyo club ilisema for mtu ambaye anataka kuwatch hii game, unaweza iwatchia place fulani na ukalipa kiwango fulani cha
Yes. Fulani cha
Kiwango fulani ndio
pesa.
pesa, ndio.
uone.
So kwa hivyo hii hata hii haionyeshwi ati na the tuseme
Kweli.
Broadcast nani, official broadcaster.
the broadcast, the mainstream, the club itself iko na initiative ya kuweza kuwa ku make sure hata ule fan wake wa huku Kenya ama fan wake ako nje ya Europe anaweza watch hiyo game.
The club itself. Anaweza muona hiyo game yote.
Ni nadhani ni jambo ambalo FKF wanafaa wafanyie kazi. Watu wanapenda ili soka sana.
Kabisa.
Wanapenda ile soka, lakini wengine labda wameshikika. Unajua hata ukiwa katika ofisi yako, unafanya kazi zako, lakini unajua game ya AFC sasa hivi wanacheza na Bandari FC. Niko na hapo hapa, nishalipia subscription yangu ya mwezi mzima. Kazi ni kuingia tu, ama ni kwa laptop yako, ni kwa simu yako, unaweka tu unaangalia game. Ukifuatilia pia revenue, nadhani pia utakuwa unapata pesa.
Kweli. Na kwa hiyo pia we have to give credit to Sports Kenya, the radio show, the radio
True.
The radio show
Kabisa kabisa
show, the radio show.
kabisa.
kabisa.
True, true, true.
Ilikuja the sport ni Sporty, Sporty FM,
Sporty.
Mm.
We have to give credit kwao sababu there's something they are trying juu bado, lakini nimeona kuna kiasi watu wana criticize, wanasema they wanafocus sana na nje,
They're trying to do.
Na nje.
lakini they are doing something at least.
True, true.
Juu nimekuwa nikiona nimeona ma player, former players pale, nimeona managers wakienda kuongea. Hata swala hii ya match fixing tutakuja kuiongelea.
Ndio.
Coach Charles Okere baada ya kufutwa pale Tusker
Tusker.
Tusker.
alikuwa pale Sport FM na akaiongelea, ambayo ilileta gumzo
Kubwa
Kubwa sana.
kubwa sana kwa mjadala.
kweli sana.
Hata jana jana nimeona coach Moyoti ameweza kuiongelelea. So ukiangalia hiyo yote, kuna hao wamekuja kujaribu, so ni maybe investors pia, people ambao wako na uwezo wa kuweza kupump money ama kuweza ku make sure vitu kama hizi zinafanyika, they need to come out and do it, sababu if hakuna hiyo initiative kutoka kwa people like hao, inakuwa ngumu pia ku grow sport yetu.
Kabisa. Kabisa.
True.
Kweli kabisa. Na tukiendelea hapo hapo bado tukiongelelea hapo kwa hilo swala, tunaangalia the fan base support in Kenya, na this is a conversation nataka nikuletee pia wewe, sababu nadhani ulikuwa katika iftari ya Mombasa United.
Ilikuwa.
Kuna swala hata uliliandika niliona kutoka kwako ya kocha Ambani akisema about community clubs na community clubs.
Ndio.
I guess wewe una support community club ama timu yako kwanza? Tena timu yako ni gani?
Mi ni Bandari kula
Wewe ni Bandari. Sisi si wa community club. Ama Bandari tuweka. Bandari ni corporate, si ndio?
Bandari si community, ni kabisa kabisa.
Ni a corporate team. So kama Shabana, unaona timu kama Shabana, timu kama FC Leopards, sababu ni fan wa Shabana sugu sana.
Mimi ni fan wa Shabana mbaya.
Kuna FC Leopards, kuna Gor Mahia, kuna Murang'a Seal, Mombasa United ndo hizo. Mombasa United tunaweza iweka hapo sababu imefanywa kitu ya
Zinakuja ni ya community.
community. So kwa hizi na kuna something president wa AFC Leopards Ambani aliweza kuongelea akasema kuweze kuwa na hiyo, tuweze kuencourage the membership na the growth ya fan base ya teams.
Ndio.
Je, swala lako ni gani kuhusu the way our fan base zimekuwa built na saa hii so far, tunafanya jambo ama kuna mambo ambayo yanafaa yabadilishwe?
Mi naona bado tuna nafasi ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Bado, yani kwa kifupi bado. Unajua sisi tunapenda football kweli.
Kweli.
Hususan wa pwani, wacha niongelee tu wa pwani. Wapwani wanapenda sana football.
Kweli kabisa.
Lakini shida kubwa moja kubwa sana ni kwamba hatutaki kusaidia hiyo football. Yaani sisi tunaipenda tu kuiangalia, lakini kuisupport through our money, kupeana pesa ili tusupport hiyo football ndio inakuwa ni challenge. Wengi husema kwamba ni labda ni sababu hatuna pesa, lakini mimi sioni kama ni sababu hiyo, inaweza kuwa sababu. Hii timu tuchukulie mfano hiyo AFC, yule president venye alisema, President alikuwa anashauri Mombasa United akiwaambia kwamba njia pekee ya kufanya timu iishi na idumu na ifanye vizuri ni kuanzisha hili swala la membership. Membership, ukifanyia membership ni kumaanisha watu wa Mombasa wenyewe watakuwa wanasaidia hii timu. Kitu kingine lazima pia tuwe tunalipisha gate fee.
Kweli.
Mashabiki wakija kuangalia mpira wanapeana shilingi 20, ni shilingi 50, ni shilingi 100, inategemea na kile kiwango ambacho mtakuwa mmekiweka.
True. Kweli.
Na kile alichokisema president wa AFC Leopards ni cha kweli, kwa sababu ukiangalia hata yale mabadiliko yeye ameyafanya pale AFC Leopards ni makubwa, na hata kabla kuja kwake pia tu AFC ni timu ambayo pia tunaona imekuwa ikifanya vizuri kwa kupitia njia kama hizo.
Kweli.
Lakini shida sasa, ndugu yangu, na watu wa Mombasa ama watu wa Pwani, liko hapa kwa kulipa pesa.
Kabisa.
Hapa kwa kulipa pesa ndio kwenye issue.
Wacha nikupatie point moja. Kuna mahali kule Utange huwa ninapenda coach mpira.
Ndio.
So huwa saa zingine namwambia ni naweza kwa hizi game za Ulaya za kina Arsenal ni naweza kosekana, Nikamwambia mtu, nilienda coach game ya Bandari.
Kweli.
Anakwambia, yani bure utoke hapo uende ulipe 300 watch Bandari na hapa unaketi unalipa 30. So hiyo analogy watu wako nayo. Ndio na sasa najaribu kuambia, wewe unadhani yule mtu ako pale kwa stadium, kwa Emirates, Etihad, nini, Theatre of
Emirates ameenda pale.
Old Trafford.
Dreams, Old Trafford.
Kweli.
Wewe unadhani huyo mtu amelipa pesa ngapi?
Wamelipa pesa nyingi sana.
Zaidi hata hiyo 300 kweli.
Zaidi ya hiyo
Pesa nyingi sana.
Kweli.
300, wenyewe una wewe umeketi hapo 30 bob unalipa ndio ili mwenye banda alipe DStv.
Mwenye banda aweze kulipia subscription.
DStv, kweli.
Kweli.
So unaona ukiangalia mfano tu, juzi tumekuwa na ile mechi ya Mofa dhidi ya Mombasa United.
Unaona? Kweli.
Ule uwanja ndugu yangu ulijaa sana. Yaani ulijaa sijaiona, hata Bandari hawajawahi jaza ule uwanja kiasi hicho. Bandari huo uwanja hujaza kiasi, hujaa namna hiyo kama tu Bandari wanacheza na Gor Mahia, AFC Leopards, Shabana.
Go. Kweli Shabana.
Shabana.
Na ukiangalia 80% ya wale mashabiki ambao hujaza huwa ni wa hizo timu au wageni ndio wanajaza kiasi hicho.
Ndio. Ndio.
Lakini juzi ilikuwa ni Mombasa United dhidi ya Mofa. Mashabiki wa Mofa sidhani kama walikuwa wanafika hata 100 pale. Lakini kulijaa hivi. Na
Alafu maybe kitu mimi inaniuma sikuweza kuhudhuria sababu nimekuwa busy, kazi imenizumu.
ndio.
Hata kama umenotice, of late hujaniona uwanjani sana, kazi imekuwa imenichukua time sana.
Kabisa.
Lakini Mofa na Mombasa United, ni nini unadhani ilijaza ile uwanja vile?
Mi naona ni mwanzo matokeo ya Mombasa United. Unajua Mombasa United imekuwa ikifanya vizuri na watu kule nje na pia kutumia watu kama kina sisi. Sisi tumeweza kueneza hiyo injili pale nje kwamba siku fulani kutakuwa na mechi. Na kabla ya hiyo mechi tumekuwa tukieneza injili kwamba Mombasa United ni timu yetu inafanya vizuri. Mombasa United iko namba 1.
Iko karibu kupanda.
Mombasa United. Sasa unaona mtu ambaye yuko pale nje hajawahi ona hii timu na anapata hizo sifa, huwa anaangalia mwanzo, anaanza kuangalia haji, anaangalia game ya kwanza,
Kweli.
Anafuatilia, anafuatilia.
anafuatilia, anaona wamewin, anasubiri next match, wamewin, anasema hiyo ya tatu pia mimi nataka kuwa mmoja wao niweze kushuhudia.
Anafuatilia, lazima. Kweli.
Na hicho ndio kilipelekea ule uwanja ukajaa. Alafu pia kingine, Mofa ni kati ya zile timu ambazo sasa hizi zinafanya vizuri, ziko vizuri, ziko katika position nzuri. Kwa hiyo mwenye timu pia ni mtu mkubwa.
Alafu mwenye timu ni nani?
Kweli.
Sasa hiyo ushindani kati ya Mombasa United na Mofa ndio ulifanya pia watu wakasema hii sasa ndio mechi.
Hii game ni ya kuhudhuria.
Hii ndio mechi ya kwenda kuiangalia, tushuhudie kama Mombasa United ni Mombasa United kweli. Na alhamdulillah waliweza kufanya vizuri, wakapata ushindi wao points 3, sasa hivi wako katika sehemu nzuri. Lakini tu mimi ningeshauri wale mashabiki ambao walijitokeza ile siku, walikuja pale kwa sababu ni bure. Ikitokea pia Mombasa United wamebadilisha na wamesema sasa tunaanza kulipisha getini, iwe ni 50, iwe ni 100, ni 200, tujitokeze vile vile, tuje tuangalie, tuwasupport, kwa sababu hii tumesema sasa ni community club. Community club maana yake ni kwamba inasaidiwa na community yenyewe.
Naam.
Shughuli zake za kila siku ili ziende zinahitaji hela. Hii hela itatoka wapi? Hela ni itoke kutoka kwa wale supporters through gate fee, through kununua jerseys
Kweli.
Yes.
kama hizo jerseys wamezindua juzi, watu wanunue, wanauza 1600 tu.
Wanauza ngapi by the way? Tunafaa tuchukue hiyo.
Tuchukue hiyo.
Hii jezi ni kali bro.
Yeah, jezi mwanzo
Umeona?
Nilikuwa kwa hiyo game ya Mofa by the way.
nyinyi mnafaa mchukue zote, home away
Nilienda nikaona sasa.
Hiyo jezi ni kali bro.
na third kit.
Hiyo jezi ni kali.
Jezi imeiva, jezi imeiva.
Yeah. Whatever they have done, man. Hiyo jezi ni kali. Na affordable sana.
Alafu iko affordable.
1600 ni affordable.
Kwa hiyo
Kidogo before tu uendelee Pele, ningetaka kuuliza kwa hiyo story ya fan base support. Sababu ni fan wa hiyo timu kubwa.
Kweli.
Shabana, hata kama jana mlikuwa 5.
Timu kubwa.
Yeah.
Najua inakuuma.
Sana.
What's your opinion on the fan base? Alafu ukishinganisha na whatever you wanted to say.
I think according to what I think ni kwamba hizi timu, hizi community clubs, I think where they're heading, kama venye mgeni amesema kwamba mtu anaweza kaa anaangalia kama Mombasa United ameona kwamba imeshinda zaidi ya game 4-5 in a row, na katika hizo timu zenye zimekuwa hapo unaona kwamba pia hizi timu zenye Mombasa United inaweza kuwa imeifunga zinafanya pia vizuri. Unajua pia through that inapea tu ule msee, hii Mombasa United, wafaa tuende tukaione, unaona. Plus hiyo jina yake pia kukua pale, pia kukua inajulikana nini nini. I think all that chenye yeye amesema imekata tu everything Kufanya pia wale mafans wakuwe pale, unaona?
Mm. Mm.
But pia tukiangalia this other side ya crowd management,
Sababu watu wengi inamaanisha crowd management.
watu wengi wanakuwa pale.
Yeah.
Sasa hizo timu inafikaje, inafika point gani ama katika hii michezo yetu sisi wenyewe kama sisi mafans tunafaa tukue juu kuna hiyo 1 2 3 tear gas hapa pale, hiyo ni kawaida ya mpira, but sasa how are they managing that crowd kusikuwe na hizo incidents hapo na pale, juu pia hiyo ni sifa mbaya huko nje, watakuwa wanajua mpira wa Kenya kila time kuna tear gas na kaa kidogo usharushwa huku nje nini nini, unaona?
Ni kweli. Mm.
Na labda before Edi uiguzie, kuna kujia pia hiyo tear gas.
Mm.
Like hakuna way our police service, hakuna way ama the security personnel wenye wameweka kuangalia hiyo game. Like is there a way they can control the crowd without the tear gas and whatever? Juu unajua sawa, tunaweza kuwa tunaekea blame sana security and whatever. Pia najua kuna mafans wanachangia kitu kingine. Hiyo ni tusikatae.
Sana sana
Kosa.
Kuna a lot of hooliganism na goons ina happen.
sana.
Though of late imeanza kureduce juu pia umeanza kuona people are going out with their family.
Mm.
Watu wameanza kuja na family ground. Lakini sasa kuna hizo perspective zote on the security side na on the fan side. What's your opinion on that?
Mimi naona security hata siwezi nikailaumu ndugu yangu, japokuwa kila mmoja wajua na maoni yake na tunatofautiana, but kwa upande wangu mimi security ukiona mpaka wamerusha ile tear gas, labda kwa issue za siasa ndio huwa sometimes wanafanya tu wanaamua tu acha wafanye, lakini ikija kwa football mpaka ukiona wamerusha tear gas ni kumaanisha sasa wameona hapa hatuwezi tena kuzuia hii kitu.
Wamejaribu kila kitu.
Kitu ambacho mimi naweza nikashauri ni mashabiki tu tuwe na discipline, eh? Tuwe na discipline, self discipline. Unajua kwamba naenda kuwatch game na mimi ni shabiki wa Shabana, lakini yule shabiki wa AFC Leopards, yeye kupenda AFC Leopards sio dhambi na sio makosa, eh? Na we are not enemies. Sisi ni ndugu bado, sawa eh? Tofauti yetu tu ni kwamba yeye anapenda zaidi Shabana, mimi napenda zaidi AFC. Tukifika pale tuwe na ule ushabiki wa kibinadamu, ushabiki wa kawaida. Sio kwamba lazima watu waanze kurushiana mangumi, watu wanavunja viti, watu wanapigana magongo mpaka ifikie hatua ya kwamba sasa kunaanza kutupwa matear gas. Na tukiweza kushindana na hilo mpaka ikawa hizi viwanja zetu ziko safe, mashabiki watajitokeza wengi sana, kwa sababu wengine sasa hivi wanaogopa. Mimi mwenyewe binafsi nisikudanganya, mimi ni mdau, ni mwandishi. Nikienda mahali kama Mbaraki pale, mimi husimama sehemu ambayo kuguswa pia ni ngumu, yani niko safe. Sawa eh?
Unasema unajiangalia kwanza.
Huwa niko mahali ambapo yani mimi niko salama, lakini bado pia kuna mechi zenye huwa naogopa pia kuenda.
Kweli. True.
Kweli.
Kwa sababu gani? Najua hii mechi haiwezi isha salama, lazima kutakuwa na fujo. Kwa hiyo tukiweza kuwa na hiyo self discipline, viwanja vyetu viwe safe, iwe kila mmoja anaweza kuja pale akaenjoy burudani vizuri. Umefungwa, umefunga, umia, chukia ile timu yako, kwa nini mchezaji fulani hakufanya vizuri?
Kweli.
Ongea hasira zako zote, lakini usipige, usichukue hatua ya kupiga shabiki wa opponent team.
Lakini usichukue
Tukifikia hatua hiyo, ndugu yangu, watu watajitokeza kwa wingi na itakuwa ni rahisi mtu kuchukua mtoto wake, mke wake na familia nzima, twendeni uwanjani.
Kweli.
Nilikuwa unaona venye viwanja za Italy ziko fence kwa away fans.
Ah,
Si tukiendelea hivi naona itabidi kwa hivyo sekta ya away fans mnawekea tu.
Kumewekwa
kweli mnawekea tu fans
wamewekewa fence wasitoke hapa
Lakini we don't need to get there. We can just control our
kabisa kabisa.
our emotions.
emotions. Sababu unajua saa zingine kulose bro, kulose kitu rahisi bro. Yes.
Mafans ndo umia by the
Lakini ni mbaya.
Bana umelipa 500, 300 bro,
way.
Yes.
Mafans ndo
alafu
Sasa ukiumia, hiyo hasira yako ionyeshe kwa timu yako, kwa sababu timu yako ndio imefanya ukafungwa.
umia. Kweli.
Kwa nini hiyo hasira sasa uende ukapige mwenzako mwenye amefurahi, yeye ameshinda, unampiga kwa nini?
Usi haina haja, haina haja.
Haisaidii.
Na tukiwa hapo hapo katika the crowd control na management, pia swala ingine sugu ambayo imekuwa ikiaffect na the conversation tumeona everyone is talking about it, from coaches to former players to players themselves. It's a conversation that we are having now, the stakeholders, about the match fixing problem in Kenya.
Ndio.
Bro, imekuwa a very big issue design hata maybe before tuendelee. Ule buda amelala hapa.
We.
Oya, buda, umedozi?
Uko na sisi?
Unajua tuko na wasiwasi sije kakatwa. Iko sawa?
Nilicheck saa iko dakika 13.
Oh, sawa.
Oh, sawa.
Usijali bwana. Ndio maana nimeweka hii hapa nifanya nini? Nakala.
Aye.
So tulikuwa tunaongelea the other thing that has been
Match fixing.
Match fixing.
affecting the football, na everyone has been talking about it, ni match fixing.
True.
Match fixing imefikia place kuna decisions, na mi bado a while ago nimejaribu kutetea na borrowing the words of Razak Siwa, the goalkeeping coach. Kuna day alikuwa anasema sawa, goalkeeper anaweza fanya mistake, si kila mistake ni match fixing.
True, true, true.
Na hata umeongelea sasa, umesema sisi wa Kenya tunapenda criticize sana.
Sana.
So saa zingine are we insecure juu hadi design yote tukiona kitu hatufikiri, it might be a mistake. Wacha labda ni mistake kama game ya jana ya Shabana na AFC Leopards, kuna ile pass goalkeeper wa Shabana alipatiana direct to the opponent.
FC.
Umpata bao likafungwa.
Kafungwa.
So unaona kwa mtu mwenye sisi tuko wa Kenya, najua kuna watu tayari walienda tu
Kweli, kweli.
Match fixing.
Obvious.
match fixing.
Kuna mtu aliona kama match
True.
Kuna mtu aliona match fixing, lakini inaweza kuwa it was just an honest
fixing. Genuine
A mistake.
mistake.
mistake. True.
They happen. Raya goalkeeper wa Arsenal amepiana mingi kwa
Ufanye hizo vitu.
Mpira sana.
Mateta, Mateta amezifunga kama zile.
Sana.
So like Sanchez hadi jana alikuwa anafanya the same mistake.
The same mistakes too.
So these are things that zina happen, lakini zinaweza happen na tunaweza itetea tukasema ni mistakes, but if this stakeholders, the coaches and the players and the former players ama the referees and the FKF and whatever wanasema ni swala ambalo linasumbua.
They are there. They are part of football.
Ni aje tunaweza eradicate hii kitu tukaweza kuitoa katika our football?
Mi naona ndugu yangu tuko na inahitaji tuko na long journey sana kuhakikisha kwamba tunaondoa hii shida.
A long journey.
Kwa sababu kwanza tukubali hii shida ipo.
Kweli.
Match fixing katika soka la Kenya ipo. Na unajua hizi shida mara zingine wakati mwingine huanzia mahali. Haziji tu. Hizi vitu huanzia tu mahali. Unaifanya kwa makusudi kila mmoja kabisa akiona, lakini sasa una assume kwamba haina athari. Mimi mwenyewe binafsi nishashuhudia match fixing kibao huku katika hizi ligi za chini. Let's say mtu yeye ashashinda katika tournament, tuchukulie tu tournament ya kawaida, yeye ashashinda, asha qualify tayari, amefika knockout stage, lakini kuna opponent ambaye yeye hataki ya qualify. Na ili huyu opponent asiqualify inabidi ni yeye apoteze labda ule mchezo wa mwisho. Unampata huyu, hii timu ina fix ile game kabisa. Anapoteza ili the other team isiweze kuqualify.
Iweze kupanda. Kweli.
Tukiwa pale chini tunaliona ni jambo la kawaida, halina shida, lakini ndio hivyo watu wanalizoea. Mchezaji yule yule ambaye leo hii anachezea Kaa Chini FC, hapo chini hapo, Kaa Chini FC, unamfundisha hiyo match fixing, unamwambia ndugu, hatuna haja ya kuwin hii game. Si tusha qualify. Tuwapatie kina fulani washinde, sisi tuko safe. Huyu mchezaji ndio kesho na kesho kutwa atafika Premier League. Na hili jambo litakuwa liko katika kichwa chake, halijatoka. Itakuwa ishakuwa tabia sasa kwake. Ikifika pale Premier League, ujue akilifanya anapata nini? Hela.
Anaona ni njia rahisi ya kupata hela.
Sasa ndio ni njia rahisi yeye anaifanya. Juzi ama ni jana, I think jana yeye. Kocha mkuu wa Police FC Muyoti alizungumzia hili jambo na akasema match fixing ipo.
Yeah, Muyoti, yeah.
Yeye mwenyewe binafsi akiongea kwa kamera, nimepigiwa simu kibao na watu wa kutoka huko nje wanataka to fix matches. Sema tu ni vile sisi tuna ile integrity ndani yetu, ndio maana hatuwezi kufix hizo vitu. Lakini match fixing ipo. President mwenyewe pia nilimuona akizungumzia.
Yeah, alizungumzia juzi akasema we are lacking resources na nini ya kuweza kufight the
Alizungumzia juzi. Exactly. Sasa shida hapa ni mbili. Mwanzo integrity, sisi hatuna huo, niiteje kwa Kiswahili nini?
Uaminifu.
Uadilifu, yes.
Uaminifu.
Hatuna uadilifu. Huu uadilifu ndani yetu ndo haupo. Kitu kingine resources. Unajua mchezaji kama anapewa analipwa vizuri, ni ngumu sana umconvince na shilingi 50,000. Kwa sababu hata hawa wanaofix, I'm very sure hawakuna pesa nyingi wanapewa.
Kweli.
Ni vijipesa tu vya kula siku mbili tatu, unarudi kwa njaa.
Kweli.
Kweli.
Sasa mwanzo tuwe na uadilifu, alafu tuhakikishe kwamba tunapata resources. Tuna pump pesa katika hii ligi yetu. Ndio hata mchezaji iwe ni ngumu kumconvince aweze kufix match. Lakini mwanzo kabisa uadilifu.
Yeah, the integrity lazima i play part.
Na maybe Boss Pele, do you have anything to say?
Katika hiyo nini ya match fixing, hata unajua sioni hii tukiongelea ti resources, I don't think resources is a factor there, kwa sababu that's my opinion, because match fixing haianzi ati kwa maplayers, unaona, juu I'm sure like 90% of the players kwa hii ligi yetu wako, so they know all about football to a point that everyone knows the disadvantage tukifix match hapa ni sisi ndo tunapoteza.
Yes. True.
Na obvious kuna in this FKF and rules za mpira kuna those laws zenye mtu akipatikana tunajua.
Ana face consequences fulani.
Lakini sasa tukisema resources ndo tunahitaji hapa, It's not a factor juu same to this, hii match fixing hayanzi huko, inaanza to the top person huko juu. Huyu mtu mwenye ako hapa akitoa hii nini kwako, sasa kama mi niko pale juu nikwambie fix hii match,
Fix hii kitu.
wewe ndo utashikwa, mimi sitafanyika kitu, unaona?
Kabisa.
It's all upon us to kuianzia tu pale juu juu. Na pia kwa mafans kuna tunafaa tujue a genuine mistake and penye kama venye tu umesema, mimi naweza fanya makosa fulani, msee akaiona differently na ikaleta issue from there kwamba maybe this guy amekuwa anafanya hivi.
Match fixing.
Hatuwezi kuwa tuna criticize everything ama kila player kwa kila kosa into that.
Tunaekelea.
So
Lakini sasa ni unaona nikigusia hapo, mi nadhani mashabiki mi naweza waelewa kwa sababu nadhani it is only in Kenya where not referees but officials, coaches washajitokeza waziwazi wakasema match fixing ipo.
Hiyo sasa ndo kitu inasumbua hiyo.
Umenipata? Na hiyo ndio inafanya sasa fan akiona mistake tu yoyote anajua ile ni fixing, kwa sababu si
Juu unaona coach ana admit, anasema this match fixing.
yeah.
Unaona, unajua Charles Okere is a coach.
Amekaa miaka, alafu sasa tukiongelea huyo coach unasema sasa amekaa Tusker muda gani? Amekaa muda mrefu, hajaiongelea hiyo issue, ameongelea after ametoka.
Mrefu, eh? Ameongelea after ametoka.
Sasa si unaona hiyo ni shida ingine.
Lakini hamuoni kwamba kuna pia if these coaches come out na wanasema kwamba match fixing iko, it means kuna kitu wanajua yenye
So
Yes,
hawasemi,
sasa ndo nasema these
kabisa.
unaona?
people, they need to play a part on eradicating the issue.
Juu sasa ndo hapo.
Kabisa kabisa.
Wache if you don't have any constructive thing to say, hauna evidence, hautaki kutoa evidence ama ni, just don't say it.
Don't say it, true.
Sababu unaleta pressure na panic kwa of the fans.
Kwa mafans, unaona?
So fans akiona any mistake sahii ako, "Oh, ndio hii."
I think hata coaches pia wanafaa tu wakae nao juu huwezi kuwa unaongelea kitu na ujui.
Alafu pia Edi, pia naona kuna argument huwa naiona very lazy.
Kabisa.
Yeah, sawa, you're a footballer, you unasema, "Okay, maybe mi nili match fix sababu I don't get paid this much good money."
Paid, yeah.
You are a professional footballer. So in short, wewe unamaanisha mi whatever you are playing, whatever the football yenye unaicheza, you don't value it, you don't respect it.
You don't respect it.
True.
I will respect your football. You're not putting much on the football, sababu if this club haikulipi vizuri, play good,
Uende club inalipa
Club
uende club yenye itakulipa vizuri.
vizuri. Oh, kabisa.
ingine, true.
Ukiendelea kumatch fix hizo ni kwa the scouts maybe na the agents wanaangalia, wanaona, oh, umse ana make a lot of mistakes kwa game, so inakuwa ngumu kutoka kwa hiyo club kwenda club ingine.
Yes. Inakuharibikia wewe.
True.
So sometimes, sawa, we will say maybe the clubs don't pay well, which is a thing that nataka kuna siku moja players wanalipwa vizuri. Hakuna haja a KPL club inalipa mtu 10K ama whatever. A KPL club inaweza lipa mtu hata place anaweza ishi poa.
Kabisa.
Unalipa mtu 10K anaenda huko katikati ya maslums, alafu unategemea huyo mtu atacheza futa vizuri. Inakuwa inaleta a lot of difficulties.
A lot of issues.
Na hapo umeongelea about the ref, kuna nini umetaja about the referees and everything.
Officials.
Kumekuwa na a lot of inconsistency ambayo hai happen only in Kenya, ina happen everywhere. Tumeanza kuona juzi, tumeona hata game ya, kuna ile game ya Newcastle, ilikuwa Newcastle na nani, yeah, Newcastle na Man City ama ilikuwa gani?
Yeah.
Newcastle City, I think.
Kulikuwa na some issues kwa hiyo game tu, hata kwa game za Arsenal, game za Chelsea tumeona timu
Some issues hapo.
Jana sana.
Hata jana ya
Jana sana.
Inconsistency ziko mob sana kwa game.
True.
Kuna vitu mingi zina happen kwa game zenye uko like refa anashindwa kupatiana foul juu the other game hiyo kitu ili happen, it was not given. And then hapo tukikuja Bandari, they have suffered from it.
sana.
Bandari, they have been a victim. Pia Bandari, kuna time game ya Kenya Police hadi Kenya Police walienda kulalamika sana, which for me I'm a Bandari fan, but nadhani kuna penalty Police hawakupewa,
Walilia sana. Wako na point, wako na
Hawakupewa.
si ndio?
True.
Then Bandari wakaenda wakanyimwa penalty kule Shabana. So ndio unakumbuka kuna that goal ya nani?
Ya Saga.
Not hata ya Msaga, kuna that goal ya Odongo, sijui ilikuwa against which team, alipiga the acrobatic, but a very clean goal ilitolewa.
Yes, Odongo, exactly. Alipiga bao nzuri kabisa.
So kumekuwa na all this. So like, is it time we make it digital, the refereeing sector? Like, let's take it to the digital system. Na hiyo ikikuja kwa pia naweza elewa kwa nini ni ngumu kuleta kwa digital, sababu si kila game inakuwa streamed live.
Yeah.
But is it time that we should, the club pia badala ya kutegemea FKF kuleta the sponsors and whatever, but pia hiyo nimeona pia is the other aspect. Teams haziwezi sahii stream live kama juu ya Azam, juu broadcaster yuko.
Kama kuna broadcaster.
Lakini sasa kwa hii team, hii game yenye hata haijakuwa broadcast, mbona isi broadcastiwe? Mbona isikuwe live stream?
Yes, unajua kama mlimpea katika ile contract, mi nadhani labda ile contract ambayo walisign FKF na Azam ndo kidogo kuna vitu hawakuviweka vizuri. Kwa sababu kama umempatia Azam ligi nzima,
Hawakuziweka sawa.
Kila game inafaa ikuwe
Kila game inafaa ikuwe streamed.
sasa yeye umempatia ligi yote, kumaanisha game zote zinafaa zikuwe aired ama zikuwe streamed, lakini yeye anachagua mechi kadhaa na bado anakwambia hizi zingine zimebaki, sitaki mtu akae. So unaona sasa hiyo ni challenge.
That's not fair. That's not fair.
Hiyo ni challenge. Tukirudi katika hii inconsistency ya referees, sidhani hata kama kuna yes, kwa sababu tuko katika dunia ya digital. Tunafaa pia Kenya tufikie hizo hadhi ama hizo ngazi za kwamba pia sisi tukuwe na hizo ma VAR and the like. But kabla hata tufikie huko, hawa mareferee pia wanafaa kuwa serious.
Sure.
Wanafaa kuwa serious kwa sababu unaangalia kuna mistakes zingine, ndugu yangu, hata wewe ambaye sio referee, eh?
Wengi wanafaa
Wewe ambaye hujaenda kukaa darasani ukasomea hiyo refereeing, bado unaona hii ni nini surely, kama hiyo bao yenye umezungumzia ya Odongo. Yaani ile ilikuwa bao clean, bao clean.
A clean goal.
Lakini bado referee amekwambia sijui ni offside, sijui ni foul, wakati hakuna foul. Kwa hiyo hao mareferee pia wanafaa kuwa serious. Hiyo game ukiangalia game ya Bandari na tuanzie hii hapa na Police.
Na Shabana ama Police.
Penalty mimi hata sioni, ile haikuwa penalty. Sidhani kama kulikuwa na penalty. Lakini there was a foul ambayo ilikuwa inafaa kuwa red card.
Yeah.
Unaikumbuka vizuri?
Nakumbuka vizuri.
Mimi ni shabiki wa Bandari ndio, lakini captain ni red card.
Juu first yellow, second yellow, it red card.
Captain alicheza foul ambayo ilikuwa ina deserve kupeanwa yellow card, na yeye alikuwa tayari ashapewa yellow card, meaning inge result to a red card.
Na unaona the coach aliona akumregesha second half.
Umeona? Tukirudi kwa game ya Shabana na Bandari,
Bandari.
Kabisa.
ile tuachane hata na ile bao na tuseme ile bao tuachane ile
Shabana alipewa penalty yenye
Penalty yenye ikuwa.
penalty. Ile si penalty kabisa. Kwa hiyo nadhani pia referees inabidi sasa wakuwe professional, wajue wanazigana hizo mapete ambazo wanaenda zitiliwe mkazo. Alafu kitu kingine pia kunafaa kuwekwe adhabu. Kuwekwe adhabu ili referee ajue kama atafanya makosa kwa makusudi kuna consequences ambazo yeye ataface.
Atarudi chini labda kwa
True, true.
Sasa unaona hii kurudi chini yenye sasa wanaifanya, sioni kama inatosha.
So like a suspension of games, number of games.
Like, na kama ni kurudi chini basi sio NSL. Kwa sababu ukimtoa Premier League, ukimtoa Premier League umlete NSL mechi 5, alafu mwambie baadaye atarudi pale pale.
Shuka mpaka huko chini.
Sioni kama ni issue. Yeye anaweza fanya kosa, anajua tu acha nipatie Bandari yangu points 3, kuna donge nimewekewa mfano labda. Hatujui kama huwa inakuwa hivyo, labda hata zingine ni mistakes wanafanya tu, hakuna kitu wanapata. Alafu nitashukishwa NSL mechi 5, baadaye nitarudi. Tumpatie adhabu ambayo atafeel ule uzito.
So should we impose a fine or something?
Fine na hiyo demotion iwe nzito.
Like ziwe nzito, ziwe nzito.
Yani kuwe kuna fine, let's say refa akipatikana hili ni kosa la wazi kabisa, kuna fine like kwa uchache tu 100K. Anapigwa fine 100K na anakuwa demoted Kwa NSL for like 10 matches. Unajua NSL mtu ana pesa anapewa NSL sio pesa anapewa Premier League. At least hapo atakuwa na feel ule uzito.
Okay.
Lakini acha mimi nijaribu pia kutetea mareferees kwa upande wangu. I think tukiweka hiyo upande wa refereeing na tuweke pia kwa akili kwamba man is to error.
True.
Hiyo ni lazima. Na pia back to the board ya mpira, hiyo kuenda digital, don't you think kwamba wakieka ile mikataba kama venye Azam wako pale, nini, kuna tukienda hiyo part ya digital ya VAR, tukieka hii part tena ya man is to error, don't you think hii side ya referees pia kufanya all these mistakes inaletwa na kwamba hatuja evolve hiyo upande, Hiyo to digital, na funds ziko, zinaweza kuwa funds ya hiyo kuweka hiyo digital side iko, but pia inapotea, tujui penye iko.
Hiyo to digital, yes.
Unaona, ndo hapo mi nakuja, we are going to AFCON. Of course Kasarani na Nyayo ama the stadiums na Talanta, the stadiums zitatumika, hizi facilities zitawekwa. So VR, si ndio?
Hata CHAN tulikuwa na VR, yes.
So inaonyesha we should tap into that. Let's understand how VR works in this big competition. Juu hadi sasa niambie, Kasarani na Nyayo hatuna VR, kwa nini?
Na si ati tunashindwa kuweka.
By the way.
Si ati tunashindwa.
Naweza elewa ukiniambia tukija kucheza huku Mbaraki na kwa shida, lakini Kasarani na Nyayo.
Lakini Kasarani, Nyayo, true. Hapo ipo haja, ipo haja kweli, ipo haja.
We need this to digit, ndo hiyo daily huwa naona there's something the president saa zingine hata mimi si ati namwingilia, lakini huwa na feel ni kama anaambia watu wengine juu anaweza andika some long post, "We need to do this, we need to do this." Brother, you're the one.
He's all into talk but no action.
Wewe ndio unapofanya hiyo kitu.
True.
Yeah, but check whatever this federation wamekam, kuna a lot of things tunaona zimechange.
Wamefanya positive, true.
Lakini they just need to fasten the process. Na we mi na swali, who is in charge of the stadiums?
Ndio hiyo.
Stadiums, like
Ni Sports Kenya ama ni FKF?
I think ni Sports Kenya.
Like those people are not serious, brother. Do kuhire stadium ya Nyayo in a game ni almost 70 something thousand. Alafu unapata stories that look at the grass.
Maintenance ndo hapo.
Maintenance.
Ndo hapo.
Na ndo hapo nikuja IDK, county governments kujenga uwanja.
Hey.
Hiyo kitu mi wanaipinga vibaya sana.
Hey.
County government kujenga uwanja. Tumeona imekuwa ngumu, imekuwa ngumu.
Ngumu sana. County government kama wawezi waache.
Imekuwa ngumu. Kabisa. Ukiangalia hata mfano mdogo labda kama Kwale Stadium, imejengwa, imekamilika, haiko katika ule ubora kabisa, lakini ni one of the facilities ambayo tuko nayo hapa Coast yenye hatujaiona sehemu nyingine, sababu ni uwanja ambao unaweza beba more than 10K fans. Uko na dressing room nzuri, uko na yani uko na ni vitu vingi viko pale vizuri. Ule uwanja ili ukamilike ni serikali kuu ndo iliingilia kati ndio ukakamilika wakati wa hiyo celebration ya.
Wakati ile ya the celebration.
Tukija kwa stadiums kama hii yetu hapa Mombasa Municipal, tumekaa muda gani? Kila siku tunadanganywa, tunadanganywa,
Miaka 10.
Juzi niliona
tunadanganywa.
Miaka 10 na
But now sahii wame hand over kwa national government. Kwa hiyo yes, kwa hiyo tuna matumaini kwamba kile ambacho tuliahidiwa kitakuwa, kwa sababu tuliambiwa by the end of this year stadium itakuwa iko tayari.
After 10
Angalia whatever happened with Machakos Stadium. Sasa inakaa pathetic, bro. Uwanja hizi chezewa. Angalia kuna ile Kinoru sijui ni nini whatever stadium. Like
Mimi nawezekaje, we are focused into building. Unaona kama venye kila focus ilienda into Talanta Stadium. Like tulisahau kwamba apart from Talanta, Nyayo, kuna other these facilities zenye zinafaa pia ku upgrade tufike tu hiyo level ya maybe Talanta, maybe Nyayo.
We need other facilities, yes, zinafaa ku upgrade
Ndio hapo nasema kweli, we cheki. Hebu angalia tu the stadium design ya a stadium like hii ya Bournemouth, a very small stadium. Ya Nottingham, very small stadium. Haina a lot of complexity, haina ati a lot of things, crazy things tukija kucompare na kina White Hart Lane ya Spurs.
Tottenham.
Like those are the kind of projects if the government inaenda kuweka into, let's say for in each region, the coast region, Let's put a stadium yenye iko na hadhi.
Acha nikupe example. Juzi nimekuwa Magongo, is it Magongo?
Bomu.
Bomu.
Kiwanja iko inakaa mbaya.
Si mbaya. Trust me, whatever that guy is doing, kikwangu I think ni stadium yenye tu iko mtaani, but kuna level yenye unaona imewekwa pale.
Lakini sasa unajua ile ni artificial ama?
Ai, artificial nani si artificial.
Ah, hiyo si ile si carpet.
Tough. Walitoa.
Walitoa turf?
Walitoa. Enda uone, nimekuwa huko juzi.
Hata uwanja wa Mbuzi pia walikuwa wameka turf, walitoa.
Wametoa?
Yeah.
Wow.
Bomu I think right now mwenye na nini hiyo uwanja, he's doing a good job.
The only ni county government ya Mombasa, but the only thing ambao wanafaa wafanyie kazi sasa hivi pale Bomu. Bomu mwanzo walijenga ule uwanja ukawa ni mzuri, lakini playing surface yake ni substandard, yani substandard ni mdogo, but wakaja wakauongeza.
Ndio ilikuwa mbaya.
So kwa ripoti nilizo nazo sasa hivi sijafika kuona, lakini inasemekana uliongezwa na sasa ni size nzuri.
Okay.
Poa sana.
Viti pia vishawekwa viko sawa.
Tamu.
The only problem now is the playing surface.
Okay.
Playing surface inakaa kama ya Mbaraki.
Yeah.
So wakiwork on it, wakiwork on that playing surface ikuwe iko vizuri, then we'll have a stadium.
But then there was a day I saw you wrote a report ya kuwa Bandari wanafikiria kupeleka game.
Kuhamia, yes, Kwale Stadium.
Is it going to happen? Inaenda wapi?
It is not the first time, by the way. Bandari have been doing this, lakini baadaye tunakuja tunaona ni kama hawakuwa serious. Bandari wao huenda Kwale wakakutana na CS wa sports, wakakaa naye, wakajadiliana, wakakubaliana, wakapitisha. Sisi waandishi tukapewa hiyo taarifa, tukaichapisha pale mtandaoni, watu wakasoma, alafu baadaye unapata Bandari wamerudi Mbaraki.
You know, me thought hii game ya Nairobi United.
Hata hii game exactly, game ya Nairobi United, hata tukiwa kule katika yale mashindano ya Bingwa Fest ilitangazwa waziwazi kwamba on Wednesday tutakuwa na game hapa, Nairobi United versus Bandari FC.
I thought it
Bado ilichezwa huko. So ni kama kuna kitu kidogo hakijakaa sawa ambacho kiko ndani hatujakipata, hatujui ni nini.
Distance. Ni distance tu.
Distance
I think ni distance. Kwale ni mbali.
na Kwale, by the way, Kwale Stadium iko mbali, hata afadhali ingekuwa Ukunda.
Kwale ni mbali. Kwale Stadium iko mbali.
Kwale Stadium iko mbali.
Afadhali hata ingekuwa Ukunda. Kwale Stadium iko mbali.
So we are coming, Mombasa United ndio hiyo inapanda. Mombasa tunaenda kwa, ama before tuongelee Mombasa United, Nairobi United walikuja Mombasa juzi, walikuwa Mbaraki, timu haikuona the game. Na hizi ni vitu ambazo tumeziona sana. Timu kutokuona their matches. Like this was an opportunity for the team. Ni walikuwa wanaitwa this is an opportunity for the team kuweza kucheza with a
Ni L15, L15.
Kujipush.
top team.
True.
A team ambayo imetoka kucheza CAF Confederation.
Hii unakuja kucheza na timu ya iko na kina the top, some of the top players kwa team, kwa the country.
Niliona hata ilileta issue.
Mpaka Omala ako ndani.
Ilileta issue sana hiyo kitu.
Sababu ukiangalia the team hadi walienda friendly
Walitaka wali organize friendly pale, lakini baadaye ni kama management iliona it's somehow risky, akasema no, hatuwezi cheza.
haikuchezwa. Oh, okay. So like unaona stuff kama hizo zinahappen kwa football ambazo bado zinaregesha. Juu angalia, there's a team that me na enjoy siku hizi na hiyo team inanifurahisha, na huwa nasema if every team wakatap on whatever that team is doing, Kawa Pride. Umeona hiyo team?
Yeah.
Angalia the kind of endorsement hiyo team ina pick.
Inapeana.
Betway, wanaitwaje? Nimeona ile kampuni ya Ronaldo.
Kampuni ya CR, CR7.
Angalia the kind of, alafu ukisikiza reports za huyo msee anakwambia what they make from their social media accounts. Like if every team, na ukija ukiangalia Kawa Pride with the fan base ya AFC Leopards na Shabana, inanifanya inanikalia mediocre clubs. So, whatever these guys they are doing, bro.
Is much more than these other clubs.
Juu hizi club walicheza Mozzart hata kama walifungwa, but nilipenda the reception, hata the owner alikuwa like, I understand nimekuja kucheza na top team, mi ni experience kwangu, nimefungwa nyingi, but timu unaiona inacheza with the kind of scouting whatever they are doing at the league wako, una understand wakipigwa 9 Na the club like Murang'a Seal.
Yeah.
But whatever these guys they are doing to their team inanifanyia, whatever these other teams inafanya na social media zao inanikalia very mediocre. Ama wewe DK unaonaje?
Ni kweli, ni kweli. Na tukirudi nyuma, kuna issue pia umeigusia hapo mwanzo. Issue ya Nairobi United kuja Mombasa. Wakacheza mwanzo, walicheza na Bandari FC. Alafu wakasubiri mpaka Sunday.
Oh, so they didn't travel?
Hawakutravel.
Oh.
Walikaa tu Mombasa mpaka hiyo, was it Sunday?
Ah, yeah.
Walikuwa wanafaa kucheza na L15 kutoka Kilifi. Lakini kukawa na huo mvutano. Wajua kuna vitu zingine, ndugu yangu, hata ukiziangalia tu kwa jicho tu la juu, acha hata kwenda deep. Hapa hapa juu tu utaona kabisa huyu, this guy is not serious and this one is right. L15 walikuwa na sababu gani ya kutokuja huku?
Dude, the guy were from Nairobi, they were here, they come to wamewangoja.
Wanasema L15 wao wanalia, wanasema kwamba walibadilishiwa kiwanja haraka, lakini ukiangalia pia venye wana argue ni kwamba they have their home, they are the host team, they have their home ground which is Alaskan. But again, hebu angalia unacheza na nani.
Unacheza na top team.
You are playing with number one team in Kenya currently. Wajua Nairobi United ndio number one team hapa Kenya. After kwenda Confederation, yeye ndio number one. Any Premier League team haiwezi cheza uwanja ambao haujakuwa approved na FKF.
So these are players when you kumbuke, some of them they are not Kenyans.
They are not Kenyans. Players ambao wako na bima, yani they are ni insured. Ni wachezaji ambao wanaangaliwa usalama wao, wanaangaliwa kila kitu chao lazima kiangaliwe. Huwezi niambia ushaifika Alaskan?
Naisikia tu. Iko Kilifi.
Ndugu yangu, yes, iko Kilifi, ni uwanja ambao mwanzo fence yake, not fence but hiyo kizibo chake ni cha mabati.
Ai.
Unajua kuna vitu zingine, yani mtu ana argue mpaka unashindwa huyu anaelewa football kweli? Alafu mtu anakwambia it was a chance for those guys to experience play with top players, top team katika home ground. Kwa hiyo Nairobi United walikuwa wanafaa waje huku. Alafu mtu ambaye anaongea hili jambo ni mtu labda ambaye hata unamheshimu, ni mtu amekuwa katika hii industry labda muda mrefu hata kukushinda.
Si hata niliona whatever Kawa Pride wakienda kuface Murang'a Seal, walibidi ku hire ground. Ilikuwa Kenya, ilikuwa hapo Kenya Police.
Si umeona?
Yeah, they went to a grass. Hadi nakumbuka the previous day walikuwa wanasema they had to train kwa grass juu wao wamezoea kucheza kwa mchanga. Walibidi waende wapeleke maplayer wao kutrain kwa grass nini wa understand
Waelewe jinsi ya kucheza kwa grass, umeona?
like
Last year Denmark FC were playing against Kariobangi Sharks. Na hii game ilikuwa ni round of 16 I think, kama sio quarter final. Waliambiwa kwamba hiyo game inachezwa wapi? Mbaraki Stadium. Denmark walitia fujo sana. They have their president anaitwa Abubakar Mkumbuka, na aliandika paka barua FKF, aliandikia FKF barua akamwambia sisi we have our fields ambazo ziko standard nzuri, we have Ukunda Showground ambao hutumiwa paka na Premier League matches. Teams hukuja hapa zikacheza, Gor Mahia mwenyewe ashaicheza Ukunda Showground. We have Kwale Stadium, kwa nini tu travel tuje paka Mombasa? Lakini bado ilishindikana. Denmark ilibidi wasafiri kutoka Kwale wakakuja wapi?
Mbaraki.
Mbaraki. Kuna Rwafa FC, timu iko Division 1. Uwanja wake wa nyumbani ni Msambweni kule unaitwa Nyumba Sita. Last year walicheza round of 32 against Bandari FC. Walitoka Nyumba Sita Msambweni wakaja paka Ukunda Showground. Bandari wakatoka hapo wakaenda Ukunda. Sasa kuna tufanye mfano mwaka huu Pwani Oil FC kutoka Kilifi walicheza na Kariobangi Sharks.
Walicheza Mbaraki.
Walikuja Mbaraki wakacheza. Who is L15? Hawa L15 ni kina nani ambao wao ni special in such a way kwamba hawawezi toka Alaskan wakuje Mbaraki?
Wanataka hawawezi safiri. Kweli.
Unaona ni kabisa, yani hii inaonyesha kwamba pia upeo wa si watusi viongozi wa Alaskan na waheshimu sana, wanafanya kazi nzuri kusimamisha ile timu na kuiongoza timu, unajua sio jambo dogo, labda hata mimi siwezi, lakini wao wameweza kulifanya hilo. But katika ukiangalia hali ya hii situation yenye imetokea kufanyika sasa hii, ni kama pia wamejidharaulisha
Alafu pia they have failed their players, wamewafail.
sana.
This was an opportunity.
For them, to showcase.
Unaenda kukutana na the
L15 bro, wako na mchezaji mmoja anaitwa Ezekiel Ngoa.
True.
This man ama this boy alikuwa kule Nasty.
Nasty. Nasty Academy.
Nasty exactly, akiwa na kina Kibet.
Kibet.
Sasa hii yuko nyumbani, hajapata hiyo fursa kama wale wenzake, yuko na hao L15.
Ilikuwa ni nafasi nzuri hii, akuje Mbaraki acheze na Nairobi United,
Yeah. Aonyeshe.
Wangepata pesa
wangemuona pia,
True.
ama in the summer wangepata pesa kwa hiyo transfer window, they could have get, wangepata pesa mzuri kutoka nini.
wangemuona huyu kijana, kwa sababu huyu kijana mimi nilimuona akicheza na ni kijana mzuri, ana talent sana, anafaa tu kupata hiyo exposure, teams kubwa wamuone, mascout wamuone, na alikuwa anachukuliwa hapo, anawekwa mahali ambapo anaweza kuendeleza soka yake vizuri. Lakini uongozi, kwa sababu ni uongozi, sio players, uliwaangusha wale vijana.
Tukimalizia AFCON 2027, players, bro, wanaenda kucheza pale. Is it time we start believing in the young, young players ama we should focus more on the experienced players kuget hii AFCON?
To be sincere, ndugu yangu, hakuna vile tunaweza kudepend on young talents, true kabisa. Hawa akina the likes of akina Kibet, Wanjala, who else? Hao wote hao hatuwezi depend on them 100%. Nadhani ulifuatilia AFCON ya Morocco juzi.
Yeah, nimeona, nimeona.
Uliona ile standard ya football.
Physique, the physique, whatever.
Kweli. Kweli.
My bro, ndugu yangu, kama tutaweka akina Kibet, yes, Kibet is a very good player, lakini nasema kina Kibet nikimaanisha, nikisema kina Kibet I mean wote hiyo team, ni hiyo generation hiyo, tutakula 9-9 kila game.
Wote like lineup ikuwe yote, haiwezi. Lakini nasema like hata kwa hiyo maybe kwa hiyo lineup kuwe na the both, kuwe na the experienced players na pia kuwe na this mixture.
Experienced and the young talents.
Na feel ukiangalia hata hii team ya wanajitaja wa Senegal, ukiangalia that team kuna kina Mane, kina Koulibaly, Ismaila Sarr, this hao wamekuwa for a long time, but
Kina Sara.
True.
kuna this new crop, Ndiaye, kuna this new young players wenye wamecome up kwa team
Yeah.
True.
na wana bring something to the game. So for preparation, mi na feel we need to incorporate our maplayer wote. Maybe kitu ingine mi naona sawa, we want to support our players wanacheza in our local leagues, but if there is any Kenyan ako pale nje Europe, aletwe.
Aletwe. Yani mimi naweza sema unaona wale players ambao wanacheza Europe wote kama wanacheza wana play time, ikiwezekana hata ile squad ikiwa 100% ya so long as they are Kenyans wakuje, because hatutaki aibu ndugu yangu.
Na wanacheza, wako na play time.
Yes, we have players hapa ambao kidogo wana talent lakini hawana hiyo experience.
True.
Experience kucheza with this quality players.
Yes, hawana hiyo experience.
So hawa si CHAN.
Bas.
Bro, these are players
This is
Hiyo si
playing in Europe.
AFCON, my bro.
CHAN.
This is AFCON.
Hiyo si CHAN, true.
Si tulipiga Morocco hapa 1-0 tukajisifu. Yes, we are good. Na kulingana na ile squad yao pia ni wachezaji wazuri, but tuliwafunga. Ukiangalia kuna factors nyingi ambazo zilipelekea sisi kupata ule ushindi. But this is AFCON, my brother. This is AFCON. AFCON sio mchezo.
Unacheza against Salah.
Unakuja unapigana vikumbo na akina Mane, akina Salah. Sio rahisi.
Mimi kwa hiyo AFCON is venye tu mmesema, giving time to those young players. Yes, inaweza, lakini for AFCON, is it really a tournament you want to give time to people?
Yeah. No,
No, you don't want to give
You don't
we don't.
them.
want to do that. Juu ya hiyo class yenye iko pale. I think kama kuna player waku, yes, kuna hao maplayer, but CHAN was there for that. So if you're not there to show us your talent, AFCON is not the place
To
Remember the squad yenye
to try.
try.
AFCON is not a place you want to try.
Like sasa ndo tunafaa tuanze kwa hii international break inakuja. Kuna international break inakuja.
True.
We have matches zenye tutacheza.
Wavutwe, wavutwe.
If kuna players pale nje, as so long as hadi kama Bellingham, ni venye tu ni ngumu kuconvince Bellingham juu the mother ni Mkenya.
Spence, James Spence, Tottenham.
The mother of Bellingham, Job na nani na Jude wote, mother yao ni Mkenya.
Job.
Ingekuwa tu rahisi lakini haiwezi. But if there's a player like him pale nje, as long as ako na ties na Kenya na anacheza regular,
Yes.
Endelea tu.
anacheza regular kwa hiyo league, if inawezekana, let's go for them.
Regular.
True.
Kabisa kabisa. Unajua tunataka tupeane, tunataka tushindane. We are not here to participate but to compete.
Bas.
We want to show kwamba we are host, na sisi kama host itakuwa aibu kama tutapigwa game ya kwanza 7, 8, 7
Group stage bana, hatuwezi toka group stage.
Tulipewa example, unajua, na Senegal.
na Senegal kabisa.
Senegal ni tu
Alipiga nane.
Uliona ile Senegal, sasa unaona ile sasa ndo mfano kabisa, mfano hai.
na hao ni upcoming players, some of them. Ile ndo a good example. Hatuna time ya ku
So we need this kina Jonah Ayunga. Jonah Ayunga is scoring, anafunga Celtic kule maba. Kuna this player anachezea FC Cologne, Maina or something, anafunga mabao kule.
Yes, hao wote.
Like, we need these quality players wenye wamezoea kucheza with those players huko kwa the European leagues. Let's mix them with our experience here in Kenya.
Walete experience.
Let's mix the team na to create a little team.
I think hata kocha wa Kenya anajua.
Kabisa.
Anajua hiyo.
Anajua hiyo kitu.
Anajua sana. But
Hakuna hiyo time ya
The good thing
niliona kuna time kuna reports walikuwa wanasema Kenya ime administer people to go huko
kutry.
waende kule. I think ni kitu poa, but we have not been that serious because it's too late.
waende
Not that late, but we are late.
Tuko late, of course. Kwa hiyo tulikuwa tuanze mapema mapema.
Ilikuwa wanafaa waende mapema kabisa. Hawa watu walikuwa sasa hivi washakuja, washajeli, washacheza cheza na wenzao kidogo. Tumepata hizo 1-2 kutoka kwao kufikia 2027.
True.
Alafu at least kocha aunganishe timu before that time.
Lakini uzuri pia mimi kitu ambacho na faraji na nasikia raha nacho ni kwamba pia Kenya tumepata coach. Tumepata coach mzuri.
True.
Umse ako very good defensively, ana coach team yake poa, tactical ya.
Ako more tactical, anajua anafanya nini. Kwa hiyo akipata the right players
The right players. True. Hiyo ndio imebaki.
Tunaweza pull a surprise.
tuna kabisa tufike huko masemis.
Sasa title race Gor Mahia ameenda nayo ama
Bado.
6 points, bro.
Wewe si ulikuwa 11?
Gor Mahia, huyu ni Gor Mahia serial winner.
Sikatai. Sikatai. Bado. The same way tunaweza sema NSL ni kali kuliko huko. Hii SportPesa sahi bado. Sahi this season bado.
How many
So wewe bado una believe FC Leopards ana chance? Juu pia ukumbuke Shabana kwa hapo nyuma pia.
Me I believe Shabana anaweza pull pia surprise.
Hai bro. Point 9.
But bado Gor Mahia bado. Bado.
Bro, ukiangalia the last performance za Gor Mahia, huyu ni mtu anaonyesha kweli ako ready kupoteza hiyo kitu.
Atapunguza makali.
Si ametoka kufungwa tu juzi.
Na
Was it which game alifungwa?
angalia KCB ilifunga, a former Bandari player alifunga KCB walifunga FC Leopards 1-0.
Nani?
KCB alipigwa na Gor 3-0.
Katai. Oh, true.
Huh?
Lakini sasa huwezi compare the two. You can't compare the two. Tukiona these two teams are very competitive for a while. Sasa ni moja tu ndio imeanza kurudi to where it has been.
So ADK, wewe unaonaje?
Unaona?
Juzi juzi tumekuwa na chairman ama president wa AFC, na hilo ni swali nilimuuliza na yeye alikuwa open, alisema ya bado bana.
Bado.
Tuko kwa race.
Yeah.
Bado iko.
Tuko kwa race. But mimi kwa upande wangu nikiangalia kuna vile naweza sema bado, but ita depend pia na wale wanaokimbiza.
Bado iko.
Unajua yule anayekimbia tunamjua hali yake. Yule ambaye yakimbia ni Gor Mahia. Gor Mahia ndugu yangu yuko vizuri sasa
Kweli.
Aseme.
hivi. Ni timu ambayo hata ikipigwa iko dakika ya 30 amepigwa bao.
Bro, akona kijana anaitwa Asifwa.
Yaani Gor iko dakika ya 60 na ashapigwa 1-0. Bado unajua anaweza pula, anaweza regesha na ongeza.
Anaweza pull up kitu.
Anaweza win bado. Umeona? Kwa hiyo so hii nani race ita depend sasa na hao wanaomkimbiza. FC juzi jana ni jana tumeona amepiga Shabana ile 5-0 5-1 win.
Alipiga Shabana. Ilikuwa hasira, ilikuwa hasira ya KCB wewe.
Ya KCB ni
Sasa unaona ile itampatia ile moral ya kuweza kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu FC pia nao hii season tunaona wanafanya vizuri sana
sana.
Bro, cheki.
compared to the other seasons hapo nyuma.
Whatever me I like about FC ni nini? Bro, their game. Whatever they doing wanafanya kwa field, unaona hii ni kitu tu wametrainia. Angalia the first goal, hiyo set piece. Ta, touch, touch, touch,
Pa.
Whatever they are doing is working.
touch. Like unaona hata hiyo bao ya KC hiyo ya kona. Unaona these are things wamekuwa wakipractice, wamekuwa wakipractice.
Zimefanywa kazi, yes.
Wallahi, si ati nini.
Bro.
Hata juzi juzi hapa ile game ya FC na Bandari hapa. Mimi ni shabiki wa Bandari, lakini ndugu yangu tuliponea sana. Hata coach mwenyewe baada ya game alizungumza akasema sisi tumegain, we have gained one point, they have lost 2 points because they deserve a win. Hapa hii game yani ukiangalia ni kipa tu ndo alituokoa.
Yeah.
Ile game tulikuwa tunapigwa sio bao moja,
Bro, ninakuwa na shida na Ngeleka, but Ngeleka kuna time on his day ni raya.
alituokoa. Alipiga saves kama nne ambazo unajua hizi ni bao. Hata game ya juzi na Nairobi United, dakika za mwisho nani Omala ametoka na yeye hivi akamwekea kitu na alicheza kama Raya.
Nairobi, Bro, na Omala anapenda kufunga Bandari.
Bandari sana.
Ukumbuka hata akiwa na Gor hapa alikuwa anafunga funga tu mabao.
Si ati nini.
So mimi ningetaka nikuweke on spot tukimalizia. Nataka unipatie your 5 players wenye unakuwa umetambua Kenya. Hawachezi, wanacheza, Walikuwa wanacheza kitambo nini?
Oh, okay.
Yote. Hata sahii wenye wanacheza sahii, five players wenye unasema ungecheza nao five aside.
Kenya nzima. Bonge bonge la challenge. Wachezaji ni wengi wazuri, ndugu yangu. Lakini
Ama nikupatie timeline ndio ili kuwe rahisi, like nikupatie mwaka gani hadi mwaka gani?
Wacha tu nisafiri nao. Hata nikitaja ambao wanacheza sasa hivi wote pia Simba.
Sawa.
Lakini tunaanza na tuanzie wapi? Tuanze na kijana mdogo. Kuna kijana mdogo anachezea Bandari sasa hivi lakini ako na injury, hachezi. Mimi huwa napenda sana venye huwa anacheza mpira. Anaitwa William.
Gitama.
William Gitama. Huyo ni moja. Mwingine sasa, ndugu yangu, nitakutajia wachezaji wa Bandari wote.
Bora ni watano, bora ni watano.
Bora ni wako, wako watano.
Tukienda five aside, unasema hao ukicheza nao mlikushinda tu.
Mwingine pia ako na injury. Bado tu ni player wa Bandari. Anaitwa Beja Nyamawi.
Top striker.
Top striker.
Top striker. Mchezaji mwingine ambaye mimi huwa nafurahishwa sana na mchezo wake ni kijana wa Tore Bobe. That Rastaman.
Eish.
Michira.
Hey.
Huyo kijana na ako vizuri, ako vizuri.
Okay.
Mwingine kuna yule kijana mdogo yule fullback wa Gor Mahia.
Anyona ama nani huyu mwingine? Ochoga.
Yule amemweka Siraji bench.
Ni Anyona.
Yaani yule alifanya Siraji akahepa akaenda.
Ni Anyona, si ndio?
Yule kijana mdogo ametoka academy, sio?
JKUAT
Eh.
Yule kijana anajua boli.
Anyona.
Yaani hata hiyo AFCON inayokuja, kama kuna talents ambazo zinafaa zipewe hiyo nafasi at least, yani hata kama hawatacheza lakini waende wakaoneone, yule pia anafaa kuwa kwa hiyo squad.
Anyona, okay.
Mwingine Kenyans, nimefika namba ngapi?
Four. Bado moja.
Ampiga Gitama,
Beja,
Mishira.
Beja, Mishira, Anyona.
Mishira, Anyona.
Na bado moja.
Bado moja. Anaitwa nani yule? Unajua kuna wachezaji wengine wazuri lakini jina sasa.
Taja.
Yoyote.
Twende na kuna kijana yule mdogo wa AFC Leopards. Anaitwa nani yule kijana?
Kelly Madada.
Madada, exactly.
Bro, unaona whatever nani amesema, nishajua whatever he looks, anaangaliaga watu wakicheza. Nishajua ni nini wewe unaangalia watu wakicheza ball. The kind of players ametaja Gitama, speed. Uko na Gitama, uko na speed, uko na hiyo flair whatever. Then uko na Mishira, uko na tu Mishira. Whatever Mishira anaweza fanya kwa uwanja.
Uko na Madada.
Then uko na umemtaja Beja Nyamawi.
Beja.
Beja, speed.
Very lethal pale mbele ya nini. Uko na Madada fighter. Hey bro, yule player ni fighter. Madada ni fighter bro. Madada ni fighter. Then uko na Anyona. Kisiki kile.
Kisiki hapo nyuma.
Mbaya sana.
Ah, kweli. Nimeona. Hiyo ni timu kali, timu kali. Man, we appreciate for coming.
Manze.
Maybe hatujagusia kila kitu tulipanga kugusia, lakini juu ya muda to wind up, kuna next time.
Kabisa.
True.
Maybe next time tukikualika utasema, "Ah, niko na jamaa fulani hapa, nikuje naye."
Kweli.
Hivyo. Tukaja tuka have conversation. Usijali, hivi viti zinaweza kuwa hata tano. Bora tu have conversation.
True.
Asante sana kwa kufika hapa the Teta Podcast.
The podcast.
Boss Pele, Big Manjora, huwa tuko wengi by the way, na we are so many.
Ndio.
Yes, so
So tuna try jaribu kupush football yetu.
Mi pia nimeshukuru kwa kunialika. Mnafanya kitu poa. Mnafanya kitu poa sana. Ukiangalia hapa Coast sahii kama kuna such podcast, sidhani kama zipo. Sidhani. Na kama zipo basi mi sijakutana nazo.
Chini chini labda.
True.
Na kama mimi sijakutana nazo na niko katika hii industry, inamaanisha bado kuna kitu wanafaa wafanye.
By the
So nyinyi mnafanya kazi nzuri, muendelee hivyo hivyo. Unajua tunapozungumza hivi, wengine wetu, sikudanganya, unajua mtu hawezi kujua kila kitu. Kuna watu wamezoea kukaa kwa maredio wanaongea 3 hours, yeye anaongea tu.
Alafu kuna mwingine yeye amezoea anaandika tu, ni writer, yani yeye anaandika tu. Lakini mkitupatia nafasi kama hizi pia sisi tukiweza kuzungumza, tunabadilishana mawazo, tunakuwa pia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hata sisi bado hatujafika kule. Tunaelekea huko lakini hatujafika. So I really appreciate, nimeshukuru sana pia kwa kuweza kunialika hapa. Nadhani tumeweza kuzungumza mengi.
Aya, we tumeongea.
Tumeweza kuzungumza
I guess tumetouch on like everything.
Everything, yeah.
Na it was a nice conversation. No, no, tumetouch on everything, hatujaingilia ati kuongelea Arsenal.
Kabisa.
It's been all about the Kenyan football.
The Kenyan football kabisa.
Like we want to appreciate our football, we want to learn more. Juu pia sisi we don't, hatujui mengi vile about the football.
True.
But with people like you, maybe next time utatuambia, "Hey, mazee, kuna fellow writer hapa, kuna fellow nani ana insight zingine za futa, mnaweza touch on this and this."
True.
Ndio.
Akija hapa tuna grow sports yetu.
Tunazungumza
Story mbaya sana.
Pia tuna support game yetu ya Coast.
kabisa.
Mostly tuna touch on Coast.
Kabisa.
Next season Mombasa United, Bandari ndani ya league mara mbili Coast.
Derby.
Gor Mahia anakuja mara mbili Coast, AFC Leopards anakuja mara mbili Coast.
Sasa nikuulize, Gor nani, Bandari yako hapo, Mombasa United yako hapo, uta support gani?
Bro, mi sijui kwa nini mi Mombasa United unibamba. Hata ukipima games mi nimeenda, Mombasa United mi huenjoy sana. Mi na enjoy sana.
Ama ni venye wana win?
I guess.
Mi nitaenda na experience bana.
Bandari.
Bandari iko na
Bandari an experience. Lakini Mombasa United na Bandari I feel niko na a lot of connection na Mombasa United. Na feel niko na a lot of connection na Mombasa United.
Okay.
Mimi kama kuna kitu huwa nashindwa ku separate, ni mapenzi, hususan mapenzi ya football. Watu wengi mimi hunishambulia pale mtandaoni wakaniambia wewe ni mtu wa timu fulani, wewe ni mtu wa timu fulani, lakini kiule ukweli, wajua mimi mwenyewe ndo najijua. Obvious timu mbili zikicheza lazima utakuwa upande mmoja.
Kuna moja Mr.
Mimi Mombasa United wakipanda Premier League itakuwa ngumu sana, yani niegemee upande mmoja.
Feature.
Kitu ambacho kinaweza nifanya niegemee side ni performance. Nikiona Mombasa United wamewin 5 games, wako pale juu wanapigania ubingwa, mechi ndio hiyo wanacheza na Bandari, mimi niko Mombasa United.
I'll say Bandari, juu Bandari ni kitu tumekuwa nao for a long. Tumekuwa affiliated now for a long. Bandari imetupitisha through a lot of emotions. Saa zingine tunafurahi, saa zingine tunashuka.
Ingine tuna jam.
So ni timu yenye bado tutabaki kwa support, but kuna timu kama Mombasa United, juu with the kind of players wako nayo na the kind of support, na feel the hao wako huko juu kina Shabala and whatever, tumeona watapata basi. So well, let's see next season kutakuwaje, but we hope for the best
Pata basi.
Sana.
for this season. Najua ADK jana alikuwa amekasirika Arsenal ilishinda, but ndo hali ya maisha. See you next time, see you next time.